Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kuna tabia nyingi sana ambazo zipo katika maisha yetu, na pia kuna tabia ambazo zinasababisha watu wawe matajiri, ama tabia ambazo wanazo watu matajiri, na pia kuna tabia ambazo wanazo watu maskini, na pia kuna tabia ambazo zinasababisha watu wawe maskini. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu tabia za watu matajiri ama tabia za kitajiri. Tabia ya kwanza kitajiri ni kuthubutu kufanya. Matajiri wote ambao unaona leo ni matajiri ni watu ambao waliamua kuthubutu, waliamua kufanya kile kitu ambacho walikuwa wanakiwaza, wakaamua kutoka katika maisha yao na kuelekea katika ndoto. Kwa hiyo wakaamua kutoka katika ukawaida na kuingia kufanya vile vitu ambavyo watu wengine wanaogopa, vile vitu ambavyo watu wengine wanaona tabu kuvifanya, na kwa kupitia kufanya vitu vya aina hiyo vikawasababisha wafikie ndoto zao. Watu wengi sana kwenye maisha yao ni waoga, wanaogopa sana, kwa sababu wanaogopa kushindwa, wanaogopa kuchekwa, wanaogopa kudhalilika. Lakini katika maisha yako, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, ni lazima ifike stage usiogope kudharauliwa na watu, usiogope kuaibika, usiogope kudhalilishwa, maana hivyo ni vitu vya kawaida sana ambavyo vipo katika maisha. Kwa hiyo kushindwa ni sehemu ya maisha. Ndio maana watu wengi sana walifanya vitu wakashindwa, na unakuta kuna matajiri wengine ambao walipambana walishindwa, lakini ikafika wakati wakaja kushinda. Kwa hiyo kushinda kupo, kushindwa kupo. Kwa hiyo unaposhindwa usikate tamaa kwa sababu umeshindwa, lakini kitu kimoja ni kuangalia ni sehemu gani iliyosababisha ushindwe na kuirekebisha ili uweze kufikia ndoto zako. Kwa siku hii ya leo naomba niishie hapo, niseme kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kikubwa tu ambacho tunapenda, natamani uendelee kuwa pamoja na sisi, tujifunze zaidi ili tujue mambo mengi sana. Niseme kuwa asante sana.